Tulienda India na ilichukua masaa 6 kufika huko, tukachukua saa 1 huko, tukapata wametayarisha kila kitu, tukarudi na baba. Kulikuwa na sisi tulikuwa kama watu hatufiki 4, 30 hivi. Waliobaki wote walikuwa Wahindi na wengi wao walikuwa wanaomboleza na sisi. Nilishangaa kila mtu analia baba ameenda, na unajua hiyo jina baba, tukifika kule ile heshima ambayo tulipewa kwa sababu ya huyo mzee, tulishangaa sisi wenyewe. Baba ameshika hata mpaka India, Wahindi huku wanamheshimu kwa sababu ya vitendo vyake mazuri kwa dunia. Baba mimi niliongea na yeye Sunday na hata Saturday pia tuliongea na hiyo Saturday tulikuwa na viongozi hao wa bodaboda tukifanya mpango ya ile empowerment harambee tuliyofanyia bodaboda youth leader senator ambao ni baba yangu, na pia ametuma salamu zake hapa leo. Umepokea?
Tumepokea.
Alitengeneza harambee kubwa sana na tulikuwa na meeting nao na nikaitwa kando, hata yeye akaitwa kando kwanza, sema baba ako kwa simu anapiga kutoka India. Anacheka kabisa, asema oh, narudi nyumbani, narudi nyumbani karibuni tu hii wiki, mimi natoka hapa nishapona. Na alikuwa baba tu kawaida. Tukaongea tena Sunday na tukaongea mwisho Tuesday. Akasema hata ni ananiambia, hey, wale watu walikuwa wananiua mapema sasa watapata aibu kwa sababu naja kwa fujo. Sasa ndio tutafanya maneno na Wakenya vizuri. Sasa ikawa nini, ilikuwa Wednesday. Wednesday hata wale walikuwa nini, huyu shangazi yangu ambao ni women rep huku Kisumu, Ruth Odinga na Winnie walikuwa na yeye, akakula chakula yake. Unajua shangazi alimbebea ile, huwa anapenda unga ya brown ile ya nini ya kwa inaitwa cornmeal eh? Ya mtama hiyo, na samaki walichoma ile nini ngege eh? Anaipenda sana, kuna vile wametengenezea tilapia na mboga eh? Usuga walimbebea hapo wakaweka nini maziwa ndani eh? Akakula vizuri sana akaenjoy, na wakapiga story, akapiga story sana. Na yeye ndiye alikuwa mara wa kwanza asubuhi vile kawaida kuamka kwenda tizi. Aliamka na unajua kuna mahali alikuwa anatembea. Unajua baba ni mtu wa bidii. Baba anapenda tizi na alikuwa anapenda sana ile kukula vizuri, yani ile chakula ambayo inafaa, si ndio? Sasa akiamka wakatoka na Ogeta wanatembea. Unajua alianza hata siku za corona, unajua baba alipata corona vibaya sana. Lakini ile tu akipata ile nafuu ya kutembea, akaanza kutembea tembea kidogo, baba alirudi form. Sasa pia hii ilianza kama huko ni Sunday huko round moja tu, kaja round mbili tatu, hiyo siku hata akafanya tano, alikuwa minne. Sasa hapo tu kwa hiyo tizi ile maneno ambayo anapenda sana hiyo, baba alilemewa na alituacha. Tulipata simu, mimi nilipata simu karibu saa 1 asubuhi, sema baba. Sasa hakuna mtu akuwa naamini baba anaweza enda, na kama ndugu amesema hapa, sisi sote we believe baba is a spirit, hakuwa hawezi enda eh? Nakumbuka kuna ndugu hata nilimwandika hapa, nakumbuka ndugu yangu huyo alisema siku za corona, sema corona ikishika baba then the whole country must do what? Go home. Eh? Lakini sasa ndugu zangu, hivyo ndio ilikuwa. Mimi nikitoka Bondo kule, nilitoka tu nije kwa sababu niliona wageni wengi wanakuja kule Bondo.
Na kuna ndugu zangu kule Kisumu tulikaa nao juzi, wengine hawakuweza kufika kwa sababu pia hapo watu walikuja wengi, maajabu, wengi wengi, na bado wanakuja wengi. Boma zetu zote tumefungua na watu wanakuja kwa maelfu elfu. So nikaona wacha tuongee na mzee, nikasema wacha mimi niende at least tuongee na ndugu zetu.